Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. Yaqulu al-haqq subhanahu wa ta'ala fi muhkam kitabihi al-majid, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jana katika darsa yetu tulijifunza mengi katika aya ya pili ya Suratul Falaq inayosema min sharri ma khalaq. Tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu, Mola wa mapambazuko, kutokana na shari ya alivyoviumba. Tukasema alivyoviumba Mwenyezi Mungu ni vingi, na si vyote vina shari na wala havikuumbwa kuwa na shari, lakini inawezekana kabisa tukapata shari kutoka katika viumbe vya Mwenyezi Mungu, kama ambavyo kuna kheri katika viumbe hivyo, vile vile kuna shari. Kwa hiyo kuna majini, binadamu, ndege, wadudu, virusi, bakteria, fungus, na kila alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kinaweza kuwa na shari. Kwa hivyo min sharri ma khalaq, tunaomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya alivyoviumba. Lakini nukta ya muhimu sana tuliosimamia darsa yetu siku ya jana ni pale tuliposema kwamba katika alivyoviumba Mungu ni nafsi, na nafsi ndiyo adui mkubwa namba moja wa binadamu. Katika min sharri ma khalaq, nafsi. Na nafsi gani hii? Al-ammaratu bisui. Ndipo tulipoona dua na hadithi za Ahlul Bait, ikiwemo iliyopokelewa na Ibn Mas'ud. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akianza mazungumzo yake akiomba ulinzi wa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya nafsi, wa min shururi anfusina. Kwa hiyo nafsi ina shari, na hasa hii yenye kuamrisha maovu. Sasa jana hatukumaliza mazungumzo yetu kuhusu nafsi, na palikuwa na maswali mengi, tukasema tutayaingiza katika maelezo yetu ya jumla. Wataalamu mbalimbali wamezungumzia nafsi, lakini vile vile na Mtume kaizungumzia nafsi, Qur'ani imezungumzia nafsi. Na katika ulamai walioigawanya nafsi katika mafungu, mbali na yale matatu mashuhuri kwamba kuna nafsi al-ammaratu bisui, yenye kuamrisha maovu, tena kuamrisha sana, ndio pametumika neno al-ammaratu. Alafu kuna nafsi namba mbili, al-lawama, na Mungu kaitaja ndani ya Qur'an, fala uqsimu bin nafsi al-lawama, yenye kujilaumu sana. Alafu kuna nafsi ya tatu al-mutmainna, ya ayyatuha nafsul mutmainna, tulivu, haina wahka, haina wasiwasi. Lakini tukasema kuna wengine vile vile wana vigawanyo tofauti na hivi.
Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani na watu wa tasawuf kwa ujumla wameziweka nafsi katika migawanyo saba. Labda kwa mulahadha tu, Abdul Qadir Al-Jailani huyu ni katika watoto wa Imam Ali, ni mtoto wa Imam Hassan na Imam Hussein. Kwa upande wa mama anakwenda kwa Imam Hussein mpaka Imam Ali, na kwa upande wa baba anakwenda mpaka kwa Al-Imamu Al-Hasan. Kwa hivyo huyu ndo Abdul Qadir Al-Jailani, alikuwa ni alim, alikuwa ni mutawadhi, na ndio leo tuna watu wanaoitwa Al-Qadiriya, watu wa tasawuf. Na hiyo Qadiria yenyewe ikawa ina mafungu Ar-Raziqiya, Uwaisiya. Kwa hiyo pakawa na mafungu tofauti tofauti ya madhhabi ya Al-Qadiriya. Lakini kiasli ni mtu alim, alikuwa na mrengo wa Kihanafi kimadhhab, na alikuwa ni msomi mzuri sana, bali aliwahi kuwa ni qadhi katika Iraq. Sasa huyu na watu wa tasawuf wameiweka nafsi katika maratib, wanaita maratib. Na ukisema maratib ina maana ni rutba rutba. Nafsi itakuwa ni ile ile moja, lakini inakuwa katika hatua mbalimbali, inaweza kukua. Ndiyo maana ya maratib. Nafsi ya kwanza ni ile ile allawama, afwan, al-ammaratu bisui, yenye kuamrisha maovu. Naomba tusikilizane vizuri, kwa sababu tulipoulizwa kuhusu nafsi, tunachotaka kujua hapa ni kwamba namna moja ya kuijua nafsi ni kujua nafsi inafanya nini. Ukipata sifa za nafsi utajua kazi ya nafsi, kisha utajiuliza baadaye, kwanza hii nafsi ni nini na iko wapi, lakini utakuwa ushafahamu inawajibika na nini, ina play role gani. Kwa hiyo madhali imeitwa al-ammaratu bisui, inafanya kazi ya kuamrisha. Yani hapa tumepata sehemu ya tabia ya nafsi. Kwa hiyo wao wamesema ni al-ammaratu bisui, kwanza ile yenye kuamrisha maovu. Ukitoka katika hatua hiyo kwa watu wa tasawuf, utakwenda katika hatua ya pili, al-lawama, kwamba binadamu anakuwa kinafsi, kila anapokuwa na dhikri na kumtaja Mungu sana, nafsi yake inatoka katika lawama inakwenda katika al-ammara, inakwenda katika al-lawama, yenye kujilaumu, kwa nini nimefanya hivi, kwa nini nisingefanya subra. Na akijilelea vizuri, akawa na kumtaja Mungu kwa wingi, akawa na khulwa, atakhalli, faragha yeye na Mungu sana, itakuwa ikikuwa itafikia katika daraja ya tatu, inaitwa an-nafsul mulhama, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Inapata ilhamu ya Mwenyezi Mungu, muongozo wa Mungu, msaada wa Mungu katika kufahamu khair. Na hizi nafsi zote zimetajwa katika Qur'ani, kasoro ya mwisho ambayo marejeo yake ni kwenye hadithi zaidi. Kwa hivyo tasawuf, watu wa tasawuf wanasema hivyo. Kisha ya nne ni almutmainna. Ikishakuwa mulhama inaelekea kuwa ni nafsi tulivu sasa, haina wahka, haina kero, haina wasiwasi. Hii ni nafsi tulivu ambayo ni nzuri nayo na imesifiwa sana ndani ya Qur'an. Kisha watu wa tasawuf wanasema ya tano inaitwa arradhiya, iliyoridhia. Na mtu maridhia, Kiswahili wanasema mtu maridhia ni mtu aliyeridhika, hana makuu. Waswahili wanasema hana makuu, wanasema fulani maridhia sana. Wao wanasema maridhia, lakini makusudi ni aliyeridhika, karidhika sana. Na hapa ndio kuna qanaa ambayo Imam Ali anasema alqanaatu kanzun la yafna, kukinai ni johari, ni kitu chenye thamani ambacho hakifilisiki, hakiishi. Mtu aliyekinai ameridhika, hana makuu. Hii ni tabia ya nafsi. Kwa hivyo kumbe basi Nafsi ndiyo inayoridhika, nafsi ndiyo inayopata utulivu, nafsi ndiyo inayojilaumu. Hizi ni sifa, ina maana ni kazi za hiyo nafsi kwa mujibu wa hawa watu wa tasawuf. Alafu kisha inakuja ya sita, inaitwa almardhiya. Ukishamridhia Mwenyezi Mungu kama anavyoitwa al-Imamu Ridha, arradhi bilqadai walqadar, ameridhika na qadha na qadar ya Mungu. Ukishafikia marhala hayo, na Mungu naye anakuridhia. Ndio ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbik radiyatan mardhiya, umeridhia na umeridhiwa. Kwa hivyo Mungu naye anakuridhia ikiwa wewe umejenga mazingira ya kuridhika. Na hizi concept zote ndugu zangu zina haja ya kuelezwa kwa undani, si wakati wake, lakini tufahamu tu tambihi kwamba kuridhika maana yake sio kutokufanya jitihada kwa ajili ya ziada. Yaani mtu asikae ameridhika maana yake kile kidogo ndo hicho hicho basi hafanyi kazi tena, anasema bwana sisi bwana makuu hatuyataki bwana. Na ndio maana tunasema hata zuhdi, kuipa nyongo dunia, kuna maana yake vile vile. Sio kuvaa malapa mbalimbali, kuvaa yebo yebo na unaweza kuvaa vizuri, kanzu hupasi na ungeweza kupasi. Yaani mtu ukawa si msafi, kisa nini umeipa nyongo dunia? Hapana, sio maana yake. Kuridhika vile vile sio kule ambako mtu unasema mimi madhali nishapata hiki basi tena mimi nitafanya ibada tu mimi na Mungu, msikiti na mimi, kisa nini nimeridhika? Hapana, tumeambiwa fanya jitihada kwa ajili ya dunia yako kana kwamba utaishi milele, na kwa ajili ya akhira yako kana kwamba utakufa kesho. Na tunasoma wala tansa nasibaka minad dunya, na tunasoma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan. Mazuri ya duniani ni yetu na mazuri ya akhira ni yetu, hatujakatazwa mazuri ya dunia, madhali ni halali. Kwa hivyo hata kuridhika, na ndio tunasema kwamba Sheikh Abdul Qadir al-Jailani alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, na sasa hivi kuna makundi mengi ambayo yananasibishwa na yeye, lakini yako tofauti. Lazima kuna vitu ambavyo si sahihi vinavyomhusu yeye, kwa sababu wa ila watu wasingekuwa makundi tofauti na wanamuandama mtu mmoja. Sasa maana yake kuipa nyongo dunia sio kuacha kila kitu cha dunia ukaambatana na Mungu tu, hiyo sio dini pia. Sababu na Mtume vile vile alipoletewa mashtaka ya mke kwamba mume wangu bwana yuko hivi na hivi na hivi, kila nikimgusa subhanallah subhanallah, yeye tasbihi zake mpaka kitandani. Sasa vipi mambo haya bwana Mtume? Huyu bwana saa zote ni ibada tu, anasema mimi na Mungu tu. Mtume akasema muiteni. Alipoitwa akamwambia, sisi maashirul anbiya, sisi manabii tunakula siku moja, tunafunga siku nyingine. Kwa maana bwana ilikuwa mkufunga tu mchana, kuswali tu usiku. Anasema sisi tunafunga na tunakula, nankihu nisaa, tunawaendea wanawake vile vile. Kwa hivyo balance, maisha ya Kiislamu ni ya kubalance, ni tawazun, ni kuwa mtu wakati na kati. Huu ndio Uislamu, ndio moderation, kwa maana ya kwamba tawazun, hujaelemea duniani jumla wala hujaelekea akhera jumla, umeweka tawazun baina ya dunia na akhera. Kwa hivyo Mtume alikemea tabia ile. Sasa tuelewe sifa hizi kwamba kuwa radhia, kuwa maridhia sio kwamba wewe umeipa nyongo, umeipiga teke kabisa dunia. Kisha ya mwisho ni alkamila, an-nafsul kamila, ndio ile Rasul anasema kamula minar rijali kathirun, nafsi iliyokamilika. Hii marhala haya ni ya juu kabisa ya mitume, imefikia kiwango chake cha juu. Sasa hawa wanaelezea kukua kwa nafsi, hawana maana kwamba kuna nafsi saba. Nafsi ni moja, lakini inaishi katika mazingira haya. Na tuliwahi kusema siku moja, wengi katika sisi tuko katika nafsi ya kwanza na ya pili, al-ammaratu bisu'i na al-lawama. Mara tunavuka mpaka, mara tunarudi.
Hasa Ramadhani wengi tunavuka kabisa mpaka tunaiacha amara bisui, tunaingia katika allawama, na yalla yalla baadhi wafikie katika hiyo almulhama au almutmainna. Ndio hali yetu, sio? Lakini inatosha tu kwamba alhamdulillah unaweza kujilaumu kwa maasi kuliko kufikia hadi ya kujisifu kwa maasi, kujisifu kwa zinaa, kujisifu kadri ulivyolewa siku ile, kujisifu kwa yale maovu uliyofanya. Ina maana kwamba hii ni amara na imeishia pale pale. Sasa huu ni mgawanyo, kwa sababu masala ya nafsi yaliyoulizwa hapa yana safari ndefu sana, yameanza tangu wanafalsafa walipoanza kujadili mambo yao, na ndio utaona kwamba jana tulianza kudokeza kwamba bwana huyu Sigmund Freud ambaye ni mwanafalsafa, mwanasaikolojia maarufu wa karne iliyopita, mwanzoni mwa karne iliyopita, hakuna hata miaka 100 tangu aseme haya. Yeye kaiweka nafsi katika makundi matatu maarufu sana, wengi katika nyie mmesoma, ndio ile id, yani ID, ego na super ego. Na huu mgawanyo ni maarufu sana hasa katika saikolojia, na watu wote wanaosoma mambo ya counseling lazima wafahamu hizi sifa za nafsi kwa mujibu wa bwana huyu. Kuna mambo muhimu ya kusema hapa. Huyu bwana anaamini kwamba binadamu anapozaliwa anakuwa kama karatasi nyeupe, kama karatasi nyeupe, hana asli ya kheri wala shari, hana asli yoyote ya kheri wala shari. Taban kuna tofauti baina yake na Imamu Ali aliposema kal ardhil khalia. Sasa yeye Sigmund Freud anaamini kwamba binadamu, amepigia mfano, anazaliwa kama karatasi nyeupe, hana asli ya kheri wala asli ya shari. Lakini kitu cha kwanza kinachoanza kwake ni hii id, ID, kwa maana ya kwamba wanasema alhu, alhu kwa Kiarabu. Ndani ya miaka 5 ile al-aqlu alla shuuri, kwamba akili yake, ubongo wake umegawanyika katika sehemu mbili. Ile sehemu iliyojificha, akili iliyojificha, subconscious mind yake huwa inakusanya, inachukua vitu vingi. Lakini kwa bahati mbaya sana, yeye anasema kwamba kitu kikubwa kinachoathiri shakhsia na tabia za binadamu ni masala ya kijinsi. Yaani amefanya kazi kubwa sana kupromote mambo ya kijinsia huyu bwana. Hata moja katika vitabu nilikuwa nikisoma, Mayahudi wakawa wanajisifu, wanasema fulani ni wetu na fulani ni wetu na fulani ni wetu na Freud ni wetu, tumeweza kumtumia kutengeneza utashi wa kijinsia, yani kutengeneza, kupromote mambo ya kijinsia. Kwa hiyo asilimia kubwa ya tabia za binadamu zimejengwa na raghba ya kijinsi. Na namba mbili ni uadui, yani ni makhluqun adwaniyun, yani ule uadui. Hizi ni sifa mbaya ambazo zinajengeka kwa binadamu katika subconscious mind yake. Yeye hahisi chochote, huwa zinaibuka baadaye na kuathiri tabia zake. Anatolea mfano ni sawasawa na mlima unauona, ukaona ukubwa wake ukasema mashaallah, mlima mkubwa, lakini unachokiona ni 20% tu ya mlima, kilichokuwa chini ni 80 nzima, ambayo ndio mzizi wa mlima ule. Sasa zile tabia zinazokuwepo katika subconscious mind yake ndio ile sehemu kubwa ya mlima iliyokuwa chini, lakini itaibuka wakati fulani. Na panazungumziwa, anazungumzia mazingira gani ambayo mambo yalokuwa katika subconscious mind yanaweza kutoka. Katika darasa zetu tuliwahi kuzungumza kwa kirefu kuhusu mambo ya subconscious mind, lakini hatukumzungumza Sigmund Freud. Yeye ana mrengo wake katika hilo.
Anasema kwamba huweza kutoka katika mazingira mengi. Miongoni mwa mazingira ni pale mtu anaweza kutokwa na neno kumwambia mwenzake ghafla la kumkera, kisha akamwambia samahani bwana, akagundua kwamba limemtoka. Anasema lile neno la kweli, sio la uongo, limetoka kwenye subconscious mind yake, wala hajakosea, ametoa katika mafaili yake tu ambayo lipo. Haya ni katika maeneo anasema kwamba subconscious mind inaweza ikatoa faili lake bila mtu kuhisi. Sasa hii id inakusanya shari na maovu, lakini maovu haya yanaongozwa kiasi kikubwa sana na nini? Na uchu wa kijinsia, wameita libido. Libido ambalo ni neno la Kigiriki, lakini ni ile hamu na zile desire za kijinsia. Subhanallah, huyu ndo mtu aliyozungumzia kwamba mtoto anaanza tangu mwaka wa kwanza anaponyonya. Kule kunyonya kwa mama yake kuna mahusiano ya kijinsia na hisia za kijinsia. Kisha manake zile hisia za kijinsia zinaanza kinywani, zinahamia katika viungo vingine, mpaka inafikia sasa katika kiungo husika kila umri unapokwenda. Na ndiye aliyesema kwamba mahusiano ya karibu sana ya mtoto wa kiume na mama yake huwa ni kwa sababu ya hii libido. Ili mradi amebezi kiasi kikubwa sana kuonyesha asilimia kubwa ya tabia za binadamu zinasukumwa na uchu wa kijinsia. Na ndio maana wakajisifu walojisifu Mazionist, wakasema kwamba ametufanyia kazi kubwa sana katika kupromote masala ya kijinsia. Ili mradi ni kwamba hii ni sehemu ya kwanza ya nafsi kwake. Alafu twende kwenye sehemu ya tatu. Sehemu ya tatu kabla ya pili inaitwa super ego, al-anal ulia. Hii ni zile tabia nzuri hasa alizozipata binadamu kuanzia katika familia mpaka katika jamii. Si kama tunaelewana? Yaani amerithi mambo mengi ya kimaadili kutoka katika jamii, kuanzia jamii ndogo ambayo ni familia. Asiseme uongo, asiibe, asizini. Haya kayapata yote kwenye nini? Jamii. Kwa hivyo ana subconscious mind yake ambayo iliingiza vitu ambavyo ni shari, shari, shari. Ana asli na maumbile ya desire za kijinsia, lakini yeye kitabia ameumbwa ni kama karatasi nyeupe tu. Kwa lugha nyingine, anaishi baina ya hala shaitania na hala malaikia. Hali ya kishaitani ile ya id na hali ya kimalaika ambayo ni super ego. Kwa hivyo siku zote ana mvutano baina ya hali hizi mbili, lakini hapa katikati kuna nini? Kuna al-ana, ego. Hii ego sasa, huku kulia kuna 50 na kushoto kuna 50. Hapa katikati hapa ndio kwenye mvutano, ndio kwenye shakhsia ya binadamu ambayo ima avutwe kulia au kushoto, kwenye 50 au 50 nyingine. Na wanasema kwamba wengi katika binadamu kwa sababu ile super ego ni jamii ndiyo imemwathiri. Kwa hivyo tabia zake nyingi zinafichwa kwa sababu ya kuihofu jamii. Kwa hiyo mara nyingi anaweza akawa ile idi yake ndio inatawala, lakini super ego ina nafasi kubwa. Kwa sababu gani? Akifanya jambo la aibu anaiogopa jamii, lakini uhalisia wake uko kwenye id. Ndio akasema anaishi baina ya ushaitani na umalaika. Huu ni mgawanyo bwana huu. Na wengine katika kunyambua zaidi wakasema kuna ilamu ina influence behavior, kwamba huyu binadamu yeye ana ushaitani, lakini kinachomzuia nini? Jamii, kuanzia familia na watu. La faragha yake akiwa peke yake.
Anaweza ile idi yake inaweza kutawala ego. Sasa hili si muhimu, mradi tumepata hii picha ya kwamba huyu bwana anatoa maelezo ya namna hii. Haya hayafanani na maelezo ya Imam Ali tulioeleza huku nyuma. Kwanza kwa sababu huyu bwana tunafahamu anakanusha kuwepo kwa Mungu. Anasema hakuna Mungu na dini ni ubunifu wa binadamu. Alipokuwa hana solution ya matatizo ya kijamii, alitafuta nguvu ambayo hawezi kuiona akaisingizia. Ndio maelezo ya Sigmund Freud. Ye haamini kuwepo kwa Mungu. Lakini Imam Ali anaposema innama qalbul hadathi kal ardhul khaliya, kwamba moyo wa anayekulia, kazungumzia moyo. Pili, kal ardhul khaliya, tunapozungumza sisi kuhusu nafsi na moyo, tunaamini kwamba kweli kuna fitra, lakini fitra inaelezwa na baadhi kwamba ni ile ilhamu ya Mungu ya kukufanya wewe uwe unajua maovu na unajua mema. Yaani yale maovu unayajua kwamba hili ni baya na hili ni zuri. Ama imani ya Sigmund Freud ni kwamba hujui kabisa, hujui jema wala hujui ovu. Haya mambo unayapata baada ya kuwa umezaliwa. Si tunasema kwamba kuna ilhamu ya Mungu, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, kwamba binadamu amepewa hili katika maumbile yake. Na utakumbuka kwamba hivi karibuni vile vile BBC ilikuwa ikitoa research fulani ambayo imefanyika katika baadhi ya nchi na baadhi ya university. Na miongoni mwa hizo research ni research iliyofanyika katika university ya Japani, Kyoto University. Wakagundua kwamba mtoto mdogo bila kuathirika na chochote anatambua ovu na jema kiasli. Subhanallah. Na namna waliofanya, wamefanya zaidi ya research moja ambayo BBC waliaridhi. Research nyingine zimefanyika 2017. Wametengeneza shakhsia zile film ya cartoons, wakaeka watoto wa level wa umri tofauti tofauti, mdogo kabisa miezi 6, wanawapima hisia, lakini wanatengeneza shakhsia tatu za kikatuni. Moja ni shakhsia yenye uadui, inaidhulumu nyingine kwa kuipiga, kwa kuifanyia mabaya. Na hii shakhsia ambayo inadhulumiwa haiwezi kujihami. Alafu kuna shakhsia ya tatu inatengenezwa inayoamua na kuingilia kati kuzuia. Kisha wanasoma mabadiliko ya kisaikolojia kwa watoto, namna wanavyokerwa na ile hali na namna wanavyovutiwa na yule aliyoingia kuamua kuzuia. Yani wana mbinu zao za kutesti hisia za watoto. Kwa hivyo watoto wote walikuwa na majibu mamoja, findings za aina moja. Kwanza walivutiwa sana na yule aliyoingia katikati kuzuia, na walimchukia sana yule aliyokuwa akivamia na kupiga mwingine. Sio kama tumeelewana hapo? Ni kama wewe kutizama mchezo ukaona jamaa kaonewa, unatamani uone wakati fulani yule alioonea na yeye anapigwa. Hii ni hali ya binadamu anayo ndani tangu akiwa mdogo. Na hii ni tafsiri ya faalhamaha fujuraha wa taqwaha. Mungu hajaijalia hii kupitia tu kwa wazazi, lakini amempa ilhamu binadamu katika nafsi yake. Labda tutizame, tutadabburu kidogo katika aya za Qur'an. Mwenyezi Mungu anaposema wa nafsin wama sawaha, na naapa kwa nafsi na aliyeiumba, aliyeiweka sawa, au iwe mani masdaria, sio ismu mausul, iwe maana yake nini? Wa nafsin wa taswiyatiha, na apa kwa nafsi na namna ilivyofanywa. Kwa hivyo ma ikiwa ni mausula au ikiwa ni masdaria, Maana zitakuwa tofauti namna hiyo. Kwa hiyo Mungu ameapa kwa nafsi na aliyeiumba, au kwa nafsi na namna ilivyowekwa sawa. Hili neno sawaha tulitizame. Tukisoma katika kisa cha kuumbwa binadamu, Mungu anasema tumemuumba binadamu kwa udongo wa namna hii na hii, kisha akasema kuwaambia malaika, fa idha sawaituhu, nikishamweka sawa sawa. Ndo ile sawaha, nikishamweka binadamu sawa sawa. Wengine wamesema la, nikishamwekea nafsi. Fa idha sawaituhu wa nafakhtu fihi min ruhi, nikampulizia roho yangu, roho niloiumba mimi, maana yake sio roho yake kwa maana sehemu katika yeye, roho yake kwa maana niloiumba mimi. Faqa'u lahu sajidin, mumsujudie. Kisha katika sura tunayoifahamu ni ile sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada. Sabbihisma rabbikal a'la alladhi khalaqa, kwanza ameumba, fasawwa akaviweka sawa sawa alivyoviumba, walladhi qaddara fahada hapa. Kisha ni tunamsabihi Mwenyezi Mungu Mola aliyetukuka ambaye amekadiria kisha akaongoza. Amekadiria kisha akaongoza. Kwa mfano, kaumba kiungo fulani cha binadamu, njia ya kupitisha upepo, njia ya kupitisha hewa, sehemu ya kwenda haja kubwa au haja ndogo. Wewe mwenyewe hata hujui hizo kona zote, unakula tu na kunywa, sio? Lakini vikitoka kila kimoja kinaenda katika njia yake, kwa sababu khalaqa fasawwa, kisha qaddara fahada, amekadiria akaongoza kila kimoja kiende kwenye njia yake. Makamasi yanatoka mahala pake, meno yamepangika vizuri kwa kazi zake, sio? Ndio yale ambayo kwamba hata punje ya chakula ikiingia upande wa hewa tu unaona hali yake, maana machozi yatakutoka kwa sababu imepita njia sio ya kwake. Lakini unapoingiza wewe, mbona unaingiza kwenye kinywa kimoja? Lakini kila kimoja kinapita katika njia, kaongoza Mungu, vyote vinafanya kazi yake, tangu binadamu mmoja mmoja mpaka dunia na sayari yote. Khalaqa fasawa qaddara fahada, ameumba akaweka sawa sawa, akakadiria, kisha akaongoza kila kimoja kifanye kama inavyotakiwa. Ndio yale ya Nabii aliposema kwamba Mola wetu ni yupi? Alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, kakipa kila kitu umbo lake au umbile lake, kisha akakiongoza kitende. Kagua viungo vyako vyote, tumewahi kusema mara nyingi, lakini leo tunataka kutoa mfano kwenye nafsi. Ndio tunasema mara nyingi, huu uvungu tu kwenye chini ya mguu wako, kama haupo utatembeaje wewe? Lakini wewe ukitizama mguu wako na uvungu unaona kama kitu cha kawaida tu, lakini kumbe umekusudiwa, una maana, sio? Na unafanya kazi yake, ndio hada, umeongozwa namna ya kufanya kazi, na viungo vyote umbo lake linafanana na kazi yake. Kama ni mapafu, namna yalivyoumbwa ndio maana yanaweza kujaa yakatoa hewa. Kwa sababu gani? Umbo lake linaruhusu. Sasa nenda katika sayari zote na dunia yote kwa ujumla, utagundua kwamba kila umbo lina muongozo katika utendaji, kazi yake inafanana na lile umbo, na kila kiungo kinafanya wajibu wake, kina msukumo wa kufanya wajibu wake. Mungu anatuambia na kiungo hiki nafsi, nacho kimepewa hada. Mungu kakiumba, khalaqa fasawa, kisha qaddara fahada. Amekiongoza wapi? Kazi yake ni nini? Alhamaha fujuraha wa taqwaha.
Allahumma salli ala Muhammad. Kakipa kiungo hiki uwezo wa kujua uovu wake na wema wake. Kwa hivyo kiasli binadamu ana ilhamu ya Mungu ya kujua maovu na mema. Hata kama ni mtoto kazaliwa, akiona mtu anaonewa, ile sympathy inamgusa, huruma na upole, na chuki dhidi ya anayeonea inamuingia. Hii ni hali ya kawaida, na ndio utaona kwamba ukifahamu hivyo utajua nafasi ya wanasaikolojia katika kutengeneza filamu nyingi. Filamu nyingi mtu akiangalia wanacheza na saikolojia yake. Ndio wengine wakikaa katika filamu mara walie, mara wachoke, wacheke, wahuzunike, yani inawaliza kwa sababu wanacheza na saikolojia yake. Sasa katika hali kama hiyo, maneno ya Imam Ali ni tofauti kabisa na ya Sigmund Freud, tofauti kabisa na ya Kiislamu. Baadhi ya ulamai kwa kufuata mrengo wa Kifreud wametaka kusema an-nafsu lawama ni ile ego, al-ammaratu bisu ni ile id, super ego ni an-nafsu al-mutmainna. Lakini kwa hakika kuna tofauti kubwa, kwa sababu sisi tunasema binadamu ana mvuto kwenye kheri zaidi kuliko katika shari kiasli, na ni fitra yake. Tumesema kuwa katika kuielezea kiujumla itatusaidia sana hatimaye kuijua nafsi ni nini kama ilivyoulizwa. Ningependa leo hii kwa kuwa tumeanza kwa kuchelewa, basi tukomee hapa. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yarda, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.